Leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa dada mzuri kabisa, kichaa lakini ana akili nyingi sana na anajielewa. Asma, rafiki wa kudumu, rafiki wa maana kabisa na Mama Chanja. Ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram picha nzuri kabisa inayomuonyesha kapendeza, kavaa vizuri mwenyewe na ameandika ujumbe mrefu kidogo ambao nitausomea. Una maana kubwa sana kwa sababu unagusa vijana wengi, lakini pia unagusa hisia za watu wengi sana kwa sababu aliyoyaandika humu ndani kiukweli ni makubwa na yanastahili kuwa sehemu ya funzo kwetu sisi sote, kwa sababu ni ujumbe mzito kama nilivyokueleza. Amesema, "Hey Asma Majid, happy birthday." Anasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu, alhamdulillah Mwenyezi Mungu kwa afya hii na tumaini hili. Sasa sio uwezo wangu, ni wewe Mungu. Tumepita sehemu nyingi, nyakati tofauti tofauti, zenye huzuni na furaha, zenye baraka na zenye karaha, zenye majuto, lakini Mungu ulitupitisha nyakati fulani ambazo hata wenyewe makuzi yetu tulinuia, ila ulitupitisha kwenye nyakati hizo ambazo hatukuzitarajia. Nyakati hizo tofauti tofauti ulizotupitisha, ulitupitisha ili tujifunze, na hiyo likabeba dhima halisi ya nini maana ya maisha, na tukajifunza we are here now. Alhamdulillah, Mungu unanipenda, unatupenda viumbe wako. Asma, mimi huu mwaka kuanzia leo ukaendelee kuwa wa baraka kwa mapenzi yako Mwenyezi Mungu. Tabasamu lisikauke machoni mwangu, furaha isiishe moyoni mwangu, kanijalie kila lenye heri inshallah. Lipitishe kwenye mkono wangu wa kulia na lenye shari basi lipitishe mkono wangu wa kushoto. Alhamdulillah, happy birthday to me Asma Majid binti Gaddafi. Akasema akaweka baadhi ya shout out kwa watu ambao wamemtengenezea nguo na mambo kadha wa kadha. Kuna comments nyingi sana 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 ambazo zimepita hapa. Kwa mfano Nifa akamwambia happy birthday kichwa, hatimaye leo umekuwa mtu, haya uolewe. Akasema bichwa bichwa bichwa, nipe muda bado sana. Steve Mweusi akamwambia happy birthday Asma, utafute na pesa, ukipata uniambie nikuelekeze wapi zinauzwa Mazda CX-5 ambayo ndo gari yake mpya. Alikamwe akasema happy birthday Asma, wakubwa tunazidi kukuombea. Akasema nakuelewa kwa sababu watu wengi wanajuaga Alikamwe anamkubali sana Asma. Sasa watu wengi walikuwa wanatarajia posti ambayo atakuja kuiandika Mama Chanja. Kiukweli ameweka tu picha ya Asma na akaandika happy birthday Asma, nakupenda nakupenda tena na nakupenda. Asma yeye mwenyewe akaandika hivyo hivyo kwenye comment kwamba nakupenda nakupenda sana. Watu wengi wamekuwa wakijadili urafiki wa Asma na Mama Chanja kwamba wamekuwa ni real na ni watu ambao wanapendana sana sana. Sasa kuna mwamba anaitwa Leonardo yakasema ishi sana madam, jifunze na utunze mnani. Da, vijana wa ovyo kabisa. Kipotoshi akasema happy birthday mdogo wangu, Jumanne pale kuna mbuzi yako kabisa, ila hakikisha unakuja na mwanaume wako, sio Mama Chanja. Da, anyway, sa ni miongoni mwa comedians ambao kiukweli wanafuatiliwa sana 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 na wanapendwa. Asma ni miongoni mwa comedians ambao naamini hata ile reach yake iko juu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Maoni yako ni muhimu, lakini pia tumtakie kila kheri. Ni binti mdogo sana kiumri, yani Asma si mwili tu, lakini hata kiumri bado ni binti mdogo sana, ni kadogo kangu kabisa, lakini Mwenyezi Mungu amekapa fame na kana heshima kubwa sana. Of course shikamoo huwa haikauki kwenye kinywa cha Asma inapobidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.